Moja, eneo kubwa la msingi nataka nizungumze ni kupatikana kwa kesi za vijana kutoroka, kutotekeleza majukumu yao ya msingi. Mheshimiwa sana washiriki, serikali imekuwa inapokea malalamiko ya mara kwa mara juu ya vijana wanapopelekwa nje ya nchi kuacha yale mambo ya msingi yaliyowapeleka na kuingia kwenye mambo mengine ambayo hayafai hata kusimuliwa. Kumekuwa na kesi za vijana kuingia kwenye makundi ya ugaidi. Kumekuwa na kesi za vijana kuingia katika makundi ya kihuni. Kumekuwa na makesi ya vijana kuingia katika makundi yasiyopendeza katika jamii zetu hapa nchini na uko nje ya nchi. Niwaombeni sana, nyinyi nendeni mkawe mabalozi wazuri, nendeni mkaitangaze nchi yetu kwa tabia nzuri, lakini endeleeni kuishi katika msingi wa yale yaliyowapeleka huko mnakoenda. Kwa wale wanaokwenda kufanya kazi za kupata ujuzi katika viwanda, nendeni mkafanye hivyo, kwa sababu nchi yenu inategemea mwaletee maarifa mtakayokuwa mmeyapata. Lakini pamoja na hilo pia, nataka nitumie nafasi hii kuwaombeni, nendeni mkiamini kuwa serikali yenu ipo pamoja na nyinyi. Mtakapopata matatizo yote au changamoto zozote zile, balozi zetu ziwe ndio sehemu ya kwanza kwa ajili ya kukimbilia kwenda kupata solution ya matatizo yenu. Lakini pia wenzangu wa SUGECO, muendelee kuwasimamia vijana hawa, na kama tulivyokubaliana katika msingi wa kazi zetu, mara kwa mara mtuletee taarifa juu ya vijana wamefikia wapi, wanaendeleaje, na mafanikio yao ni sehemu kubwa ya matarajio makubwa ya nchi yetu. Naomba kuzungumza na vijana wenyewe. Nendeni mkawe mabalozi tena. Narudia hili katika msitizo. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, ninapomaliza hotuba hii, naomba kuwashukuruni sana wote ambao mmetenga muda wenu kuja.